Naam, hizi ni taarifa zinazochipuka kutoka katika majimbo muhimu ambayo yanaweza kuamua mshindi wa kiti cha urais nchini Marekani kwa sasa. Katika jimbo la Arizona, mgombea wa chama cha Republican Donald Trump mpaka sasa ana kura asilimia 50.0, huku Kamala Harris akiwa na asilimia 49.1. Katika jimbo la Georgia, Donald Trump anaongoza kwa kupata asilimia 50.7 dhidi ya asilimia 48.4 za Kamala Harris wa Democratic. Lakini pia katika jimbo la Michigan, Donald Trump amepata asilimia 52.2 dhidi ya asilimia 45.9 Kamala Harris. Na katika jimbo la Nevada, Donald Trump wa Republican ana asilimia 51.3 huku Kamala Harris wa Democratic akiwa na asilimia 47.2. Katika jimbo la North Carolina, Donald Trump ameshinda na ana asilimia 50.9 dhidi ya asilimia 47.8 ya Kamala Harris wa Democratic. Lakini pia katika jimbo la Pennsylvania mpaka sasa Donald Trump ana asilimia 50.9 dhidi ya Kamala Harris mwenye asilimia 48.0. Katika jimbo la Wisconsin, Donald Trump wa Republican ana kura asilimia 51.3 dhidi ya Kamala Harris mwenye asilimia 47.2. Na hizo ni taarifa ambazo zimetufikia hivi sasa.
Nchi nyingi sasa zinatofautiana kidemokrasia. Mfumo ambao Marekani wanautumia ni mfumo ambao hata wao wanauchukia kwa kiasi kikubwa sana, lakini hawana nguvu kwa sababu kama nilivyoeleza awali, wamekwisha jaribu kufanya hivyo, kubadili kwenye bunge lao, wamefeli. Waandishi wamefanya utafiti, watu wa sayansi ya siasa wametafiti kwamba huu mfumo unawanyima haki wananchi kuchagua kiongozi wao. Lakini ukija ukiangalia kwa mfano kwenye huu uchaguzi wa Marekani wa saizi, Kamala mpita kwenye Democrat Convention siku ile, lakini kimsingi ni kwamba kwa kimombo unasema amekuwa handpicked, hakupitia ule mchakato ambao wanaofanya wenyewe wa primaries na kadhalika. Sasa unauliza tena swali, je, Democrats walikuwa wana nafasi ya kumchagua Kamala? Wamepewa haki ya kumchagua Kamala ama wamewekewa mgombea kwa sababu hakukuwa na namna? Kwa hiyo unaweza ukaona jinsi gani ambavyo inakuwa ina mchakato ambao wakati mwingine watu hawapewi nafasi za kuamua na kadhalika. Kwa hiyo katika tafsiri ya demokrasia, demokrasia zinatofautiana kwa sababu hata hivi sasa tunavyozungumza tu ni kwamba kwa mfano nchi kama Uingereza zenyewe bado zinapinga hata ule mfumo ambao wanautumia, kwa maana kwamba mtu mwenye anaweza akapata labda wabunge wengi akapata kura nyingi, lakini havina uhusiano. Wao wanataka wabadili wafanye ile proportional representation kwamba idadi ya kura unazopata ndio zinakupa siti ya ubunge, kwa sababu walifanya utafiti wa kugundua kwamba kuna chama kinaitwa Reform cha Nigel Farage kimepata viti vichache, lakini ukitumia mfumo ambao unatumika wa PR, proportional representation, ambao hata Afrika Kusini walitumia, wangepata viti vingi. Kwa nadhani demokrasia katika nchi nyingi bado zina shida na zinaendelea kuboreshwa. Ila kwa Marekani nadhani tatizo lipo kwenye hiyo electoral college, lakini pia hata kwenye kuchagua mgombea ndani ya vyama kupitia primaries na caucuses. Wakati mwingine wao wanazivuka hizo, wanaamua kumchagua mtu wakati mwingine ambaye hapendwi pengine kuliko wote kwenye chama, lakini anakuwa mgombea. Moja inawanyima haki, lakini mbili inawaweka katika hatari ya kumpata mgombea ambaye hana ushawishi mkubwa sana.